Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, amewataka viongozi, wazazi, walezi na walimu kuwawezesha wanafunzi kupata muda wa kujifunza na kufanya mapitio ya masomo nje ya muda wao wa masomo ya kawaida, na wanafunzi kuongeza bidii ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Amesema hayo katika hafla ya utoaji wa zawadi kwa wanafunzi wa skuli mbalimbali zilizopo katika jimbo la Chwaka waliofanya vizuri katika mitihani iliyoratibiwa na mbunge na mwakilishi wa jimbo hilo, na kuahidi kuhakikisha teknolojia inakuwa ya hali ya juu ili kurahisisha upatikanaji wa elimu kirahisi.
Na ninasema ambao nawafahamu, mwanafunzi hawezi kupasi na akapata ufaulu mzuri ikiwa wakati uko skuli anasoma na jioni hapati muda mzuri wa kudurusu. Kwa tunachokiomba viongozi mliokopo hapa, wazazi wenzangu, walimu, tuhakikishe katika sheria zetu watoto wetu wanapata muda wa kudurusu, na nyinyi pia wanafunzi, yale maelekezo mnayopewa basi mwe mnayafuata. Hawa wote mnaoona hapa, utamuona wote huyu Mheshimiwa Gavu alikuwa na shefu kwa vigae huku wapi huku Michamvi akisoma, amehangaika mpaka akafika hapa. Mkurugenzi Mahmud kapitia mengi. Tusiseme kwamba pengine chakula hakipo jioni, nimekula kidogo na njaa. Muda wako ujitume mwanafunzi na mzazi uhakikishe, na mlezi kwa ujumla, watoto wote wanadurusu. Tumia nguvu ya teknolojia kuhakikisha watoto mnapata yale masomo yenu. Kama huna kitabu kwenye mtandao utapata kitabu kizima. Tutatumia ikiwa ni TV, tutatumia redio, lakini pia tutaongeza computers, lakini pia tutatumia offline ili katika maskulini kwetu ile elimu muweze kuipata mnapopata. Tena baada hapo tutakuwa tusinyoshe mkono serikali.
Mbunge wa jimbo la Chwaka ambaye ndiye mfadhili wa mashindano hayo ya mitihani ya skuli zilizopo katika jimbo hilo kwa kushirikiana na mwakilishi, amesema kuwa walimu na wanafunzi wana jukumu la kuhakikisha mkoa wa Kusini Unguja haushuki na kufika katika nafasi za mwisho kitaifa, na kuahidi kutoa zawadi nono kwa wanafunzi watakaofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa, huku mwenyekiti wa kamati ndugu Saidi Hassan Vuai akitoa maelekezo ya namna mitihani ilivyofanyika na zawadi zilizotolewa na viongozi hao.
Tunataka elimu iwe ndiyo chanzo cha jimbo la Chwaka, lakini tunataka kuondoa mkoa wa Kusini kuwa mkoa wa mwisho kitaifa. Na sisi kama mbunge na mwakilishi hatutaweza kufanya hivyo, lakini wanafunzi pamoja na walimu ambao mmepewa jukumu wa kuwafundisha wanafunzi, tunahitaji na tunakuombeni muangalie njia mbalimbali ambazo zitaondosha kuona mkoa wa Kusini unatokea mwisho kitaifa.
Kilichofanyika hapa ni kulifanyika mtihani wa jimbo ambao umefadhiliwa na Mheshimiwa mbunge na mwakilishi wa jimbo la Chwaka.
Walimu wote mlioshiriki hapa,
Ni kitu ambacho tumeona ni kitu kipya na mara ya kwanza katika jimbo hili kuweza kutolewa.
wazazi na wazee mliohudhuria katika sherehe hii,
Wametufadhili kwa 100% katika ufadhili wa mitihani hii, na wameanza katika hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho.
viongozi wa chama na serikali mliopo, kamati ya elimu ya jimbo,
Na baada ya matokeo hayo wamekuja leo katika sherehe kuweza kuhamasisha wanafunzi ili waweze kufaulu vizuri zaidi.
wanafunzi wote mliohudhuria kutoka skuli mbalimbali katika jimbo,
Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni utoaji wa zawadi za aina tano. Zawadi ya kwanza ni mwanafunzi bora wa kike ambaye amefaulu kuliko wanafunzi wote, na pia mwanafunzi wa pili wa kiume ambaye amefaulu aliyofaulu kwa niaba ya wanafunzi wote aliyofanya vizuri zaidi.
kwa jumla wao wote itifaki inazingatiwa. Kwa niaba ya wazazi na walezi katika shehia ya Jendele, tunatoa shukurani zetu nyingi sana kwa mahudhurio yenu mliofika katika sherehe yetu na kuifanya sherehe yetu iwe ya mfano.
Pia zawadi nyingine ni washindi wa masomo yote ambayo masomo yaliyofanyiwa mtihani yaliyosajiliwa ni masomo 14 ambayo katika mtihani wa taifa wanafunzi watakaa Novemba mwaka huu kufanya mitihani hiyo, na wanafunzi hao wote wameweza kuzawadiwa zawadi hizo.
Tunawashukuruni sana.
Na hawa ni wanafunzi waliofanya vizuri kwa upande wa wanafunzi wa kike na wa kiume.
Nimefanikiwa kuongoza masomo mawili kimkoa wote, ila hata hivyo juhudi tu ndo kilichonifanya nifaulu. Kusoma sana, kupitia mabuku yangu na pia kumwomba Mungu, si chengine zaidi hapo.
Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni zawadi kwa mshindi wa jimbo, mwanafunzi anaitwa Samhat Hassan Haji kutoka Jendele.
Kusema kweli nimefurahi sana kutokana na hii viongozi wetu kutushajiisha kwa kutupa zawadi. Hilo nimefurahi sana. Pia kutokana na hiyo, yani viongozi wetu Kutushajiisha, na mimi nitazidisha jitihada. Ni bado licha ya zawadi nilopokea, lakini ni bado nitazidisha jitihada zaidi na zaidi.
Somo linalofuata ni civics.
Mbali na zawadi hizo, viongozi hao pia wametoa viporo 100 vya mchele na kadhalika kwa ajili ya kambi za wanafunzi hao.